Mwako maishani tupe Bwana, nipe neema yako isha taji taji utanijaza vyako nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana mwangu moyoni Bwana, bubujika daima. Hebu tuombeni. Baba wetu wa mbinguni, katika jina lako takatifu Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kukurudishia shukurani sana Bwana. Bwana wetu ukachukua ni wote na mamlaka yote, akaendesha neno lako. Ni kwa sababu yeye ndiye uzima Mungu wetu, atumgemeaye mkate wa uzima. Tuko hapa sasa Bwana wetu, ili kwenyewe Mungu wetu ukalipiga muhuri Bwana wetu na ukalithibitisha Mungu wetu. Bwana wetu, wale waliokusudiwa uzima wa milele Bwana wetu wakaweza kuvutwa na neno lako katika wewe Mungu wetu. Kwa sababu pia umesema kwa neno lako mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Basi Bwana wetu, mambo yote tumeyakabidhi mikononi mwako, mchungaji tumemkabidhi mikononi mwako, na hata wenye kusikiliza wote zote tunakabidhi mikononi mwako. Sasa tunaomba Mungu wetu uwe na njia yako, kwa sababu njia yako ndiyo njia kamilifu. Tunaomba Bwana wetu tukisema pia hata ni asante sana vile ulitupea safari njema kila mmoja mahali pote tumetoka Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ni wewe ulitulinda Bwana wetu na ukatuhifadhi katika barabara hizi Bwana, na Bwana wetu ikakupendeza sisi kufika hapa Bwana. Ni asante kwa sababu hata wewe ndiye unayefanya tuishi Mungu wetu. Sasa mambo yote Bwana Mungu tumeyakabidhi mikononi mwako. Tukiomba kwa haya na kuamini Mungu wetu ya kwamba umeyasikia maombi yetu, ni katika jina lako takatifu Bwana wetu Yesu Kristo. Amina, amina. Katika yureje hii kuna wimbo hapo, kwa sababu ningependa zote tuweze kuimba tukimkaribisha ndugu yetu mchungaji. Wimbo huo ni wimbo nambari 1. Nasema tumtukuze kwa huu kwa sababu natumai kila mmoja ama baadhi ya wengi wana hii karatasi. Kwa hivyo tutaweza kumkaribisha mchungaji kwa wimbo huu. Cha kutumaini sina, cha kutumaini sina, ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye.
Mwamba ni salama, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasiye mwamba ni salama, ndiye mwamba.
Na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hebu na tuketini. Na washukuru wote ambao wamekuja kuomboleza pamoja nasi, majirani na wale wote wametoka mbali kuja kuomboleza nasi. Tunawashukuru sana na tunasema asanti, kwa maana hata kama ingekuwa ni majirani hawangeweza peke yao. Wamekuja kushikana nasi kwa sababu palipo na nguvu ya mtu mmoja haiwezi, lakini ikija nguvu ya mtu mwingine, hata kama hawangeweza kunyanyua jambo lile, wakiwa wawili wataweza kunyanyua. Hivyo ni kusema ya kwamba aliyekuwa sisi tukiwa mtu mmoja hatungeweza kubeba huu mzigo, na nyinyi nyote ambao mmekuja nanyi kutusaidia, Mungu awabariki sana. Nataka kusema hivi, yeyote aliyechangia chochote ulichochangia, ama kama ni hela, ama kama ni shilingi, ama kama ni mia, na Mungu akubariki, kwa sababu umefanya jambo la dharura, na tena hata kuja kutoka kule umetoka kuja kusidikisha mwenda zake, hata na hayo Mungu akubariki. Nafikiri mmepokea salamu hizo zote. Tunashukuru sana kwa maana sasa hii ni siku yetu ya mwisho ya kuja kupeleka huu mwili mahali ambapo umetayarishiwa, na mmekuja pamoja nasi tuweze kupeleka huu mwili, na tunashukuru kwa sababu ni kufika tunafika mwisho wa mambo yote, ila ili sasa na sisi zote turudi katika shughuli zetu. Watu wote waliokuja, wawakilishi wa ladani hii, wawakilishi wa serikali na mwakilishi yeyote mahali popote anapowakilisha na uko pamoja nasi, na Mungu akubariki. Haya, sasa kutoka hapo sasa tunaingia kipindi kile ambacho ni cha mwisho, ambalo ni kulinena neno la Mungu. Na hiyo ndio jambo la muhimu sana. Maana maandiko inasema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Hivyo ni kusema ya kwamba chochote ambacho hakitakuwa neno, chochote hakitakuwa neno, ni kusema ya kwamba kitakwisha. Hivyo ni kusema ya kwamba hata wewe kama hautakuwa neno, ni kusema ya kwamba utaisha. Lakini kama utakuwa neno, vitu vyote vikiisha, wewe utasalia, kwa sababu utakuwa sehemu ya neno la Mungu. Mwimbaji wa wimbo amesema, ambaye ametubuisha nyinyi na mmefurahi, kaburini utakuwa na nani? Watu wote wataenda, utakuwa na nani kaburini? Hivyo ni kusema jambo hata sasa vile tuko hapa sasa, ni kusema ya kwamba tutakapoweka huu mwili kaburini, ni kusema ya kwamba si kila mtu ataenda kwake.
Lakini sasa atakuwa na nani? Hakuna mtu atakuwa naye. Si ni kweli? Na sisi zote tutapitia hapa. Kwa hivyo sasa kile kitu cha muhimu sana, uwapo duniani, ujue umepewa duniani, ujitayarishe kwa sababu ya siku hii. Kwa maana hii siku haina budi kutokuja. Si ni kweli? Hii siku itakuja na huwezi kuiepuka. Upende usi? Yaani mimi nasema upende usipende, this day is coming. Na unaibeba na hauwezi kuiondokea. Biblia inasema hivi, maana najua watu wengi najua mnasoma Biblia. Si ni kweli? Lakini vile mnasoma Biblia sivyo Biblia inanena. Mnaweka Biblia utafsiri wa kando, private interpretation. Kwa sababu mambo mengine mnataka Biblia iwaingie, ifanye vile mnavyotaka. Lakini Biblia haiwezi ikakuingia. Wewe ndio utasarenda maisha yako uingie Biblia. Huwezi, si upindue Biblia ati ndio ikuunge mkono. Ni wewe utapinduka. You will change. Utapinduka ndio Biblia sasa muandamane. Hiyo ni lazima mjue. Usiweke Biblia tafsiri ya kando. Don't put private interpretation in the word of God. Hivyo inamaanisha, hivyo Biblia husema, hivyo ndivyo inamaanisha. Na tafsiri ya Biblia ikisema utakufa, hiyo ukifa, hiyo ndio tafsiri. Is that right? Ikisema bikira atachukua mimba, usitafute tafsiri, ni bikira achukue mimba. Akichukua mimba, that it is interpretation. Hiyo tu, finished. Ikisema utakufa, you will die. Okay, sasa mimi ndiye mhubiri wa huyu mpendwa wenu, mmesema habari zake nyingi na ni vizuri. Mimi ndiye nimekuwa mhubiri wake kutoka alipokuja katika ushirika wetu, akiwa hata hana mtoto. Hata mtoto mmoja, hakuwa na mtoto. Kwa hivyo nimemueleza neno la Mungu. Kama alikuwa na masikio akasikia na akafanya vile maandiko inavyosema, ako sawa. Ati? Ako sawa. Na kama hakufanya vile maandiko inavyosema na akakosa kutii ama akakosa kutenda, hayuko sawa. Matayarisho ya kwenda mbinguni. Hakuna matayarisho ukifika mbinguni. Preparation is here. Neno la Mungu linakutayarishia hapa hapa. Na mimi nitarudia. Na nilisema kutoka nilipoanza kuja mahali hapa maombolezo, hakuna uzima wa milele mbinguni. I will repeat that. Wewe unasema uzima wa milele huko mbinguni, you are lying people. Unadanganya watu. Kwa nini niseme hivyo? Uzima wa milele ulitoka utukufuni ukaja hapa duniani. Na uzima wa milele ukatangaza wenyewe ukasema mimi ndiye njia na mimi ndiye uzima. Si ndivyo alisema? Alisema mimi ndiye njia na mimi ni uzima. Alikuwa mbinguni ama alikuwa hapa? Akiwa nani? Akiwa Yesu Kristo. Si ndio? Alafu huyo Yesu akasema John mlango wa 5 aya yake 24 akasema alisikia neno langu na kuamini. He that heareth my word and believe have eternal life and has passed from death unto life. Hivyo ni kusema kusikia, unasikia wapi? Si unasikilia hapa? Linahubiriwa wapi? Uzima uko wapi? Uko hapa. Unaupokea hapa? Unaupokea hapa ama unaupokea ukienda? Injili inahubiriwa wapi? Hapa. Mhubiri anatumwa mbinguni akahubiri uzima wa milele, ama anatumwa hapa ahubirie waliopotea? Okay. Yesu mwenyewe alikuja ili tufanye nini? Tuokolewe. Na nikasema hivi ya kwamba kwa jinsi hii Mungu anapenda ulimwengu, akatupa mwana wake wa pekee, ili yule atakayemwamini Awe na uzima asipo. Alishuka utukufuni akuje kwa wale waliopotea ili wamwamini, wapate uzima ili wasipotee. Already ni kusema ya kwamba ulikuwa umepotea, si ndio? Akaja wewe akurudishe maana umepotea, Akurudishe umwamini usipotee. Haya, akakuja akasema yeye mwenyewe, najua mnajua Biblia, akasema mimi nimekuja kutafuta. Nimekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ni nani? Si ni sisi? Sisi ndio tulikuwa tumepotea, akaja kututafuta na kutuokoa. Hakuficha. Alijua tulipotea, akaja kututafuta. Wewe kondoo yako ikipotea, si wewe ndio unatafuta kondoo yako? Na si unajua kondoo yako? Si ndio? Ukipata kondoo ya mtu mwingine na imepotea, si mwenyewe ndiye anastahili kutafuta hiyo, na wewe utafute yako. Unaweza kuta yangu useme ni yako, si wewe unajua yako? Na Yesu akasema ninawajua walio wangu, na kondoo zangu husikia sauti yangu. Na msikilize, kondoo zangu husikia sauti yangu. Hiyo ni Yohana mlango wa 10 kuanzia 1 ukielekea hadi 7. Na akisikia sauti yangu huyo kondoo hunifuata. Na akinifuata, Yohana 10 mstari wa 27 na 28, na akinifuata ninampatia uzima wa milele. My friends, hiyo maandiko si wazi? Unataka kuiweka na njia gani? Unaiwekaje? Kondoo asikia sauti, Akisikia ananifuata, akinifuata mimi na mimi nampatia uzima wa milele. Hivyo anamfuata akiwa wapi? Hapa. This thing are very plain and clear. Si ni kweli? Haya, wacha nitoke hapo. Hapa tuna marafiki wengi waaminio wenzangu wametoka mbali. Kuna waaminio kutoka Gatondo, Gateway Church, waaminio wenzangu wamekuja leo. Hebu msimameni ama mkuje hapa watu waone. Nataka kuwajulisha watu kabla sijaingia, maana tukitoka hapa tutaenda bio. Sitachukua muda, nitawapeleka hapa kaburini saa hii. Hapa hapa dakika hii. Mimi sipotezi muda. Watu wale walitoka Gateway Friends. Mnawaona? Hata huyu mnaona ana umvi, nilimhubiria tena akiwa tena hana umvi huyu. Kwa hivyo ni kusema usione kijana hapa ati anahubiri. Nina 70 years. Hawa ni waaminio wa Gateway. Is a big team. Simuwapigie makofi kama vile. Umeona wametoka mbali kukuja kusindikiza. Hawa ni waaminio wa Gateway. Hivyo ni kusema ukiniguza nafikiri utaona jeshi hujui kule imetoka. Si ni kweli? Hebu kuja hapa wewe sister. Wewe wa mteira teira teira. Mnaona huyu mrembo? Huyu. Nataka nikwambie Mungu hufanya mambo usipoelewa. Huyu alinisikia nikihubiri mazishi ya babu yake. Huyu. Alisikia mazishi ya babu yake nikihubiri. Na kutoka hapo akamake decision, akaamini. Huyu sasa ni binti wa Mungu, amepata Mungu.
Amen.
Huyu sasa si ajabu. Inaweza hata hapa kuna mtu anaitwa. Lakini kwa sababu singeweza kuleta crusade. Mungu anaweza leta crusade na huyu. Alafu na wewe ndiye Mungu, maana na njia nyingi akihubiri hapa, kumbe ni duano. Anataka kukuhuku.
Akikuhuku hutaweza kujiepusha. Mungu awabariki sana wakuja kuomboleza nasi. Watu wa Nairobi, brethren from Nairobi, kujeni. Kujeni wadugu kutoka Nairobi. Huyu alikuwa msichana wangu tunafanya kazi na akiwa kama msichana kadogo. Wamasai walikuwa wanataka kumuoa lakini hawakuweza. Huyu akaolewa na huyu kijana. Huyu kijana ni mimi nimemlea akiwa mtoto. Hawa ni watu kutoka Nairobi. Huyu ni brother George na huyu ni mke wake. Hawa sasa watu wa Nairobi, mmekwisha. Mmefanya sana vizuri, Mungu awabariki sana wakuja kushirikiana nasi. Haya, Thika. Thika, wale wametoka Thika. Kujeni hapa tu watu waone mmetoka mbali kuchangia. Hawa wametoka Thika. Mungu awabariki sana, wamekuja kushirikiana pamoja nasi na mmetoka mbali, mmechoka, Mungu awabariki sana. Kwa hivyo sisi tunajua kwamba tuna timu ni kubwa. Aha, watu wengine Flyover, brother Maina. Kujeni hapa mkiwa hata kama mlikuwa watatu ama wawili, kujeni hapa. Ndauo. Hawa ni wandugu kutoka Flyover. Mungu awabariki sana. Huyu ni ndugu yangu mpendwa sana, anaitwa Maina na huyu anaitwa Macharia. Mungu awabariki sana. Hawa wametoka Flyover. Mungu awabariki sana. Huyu nilimuongoza mpaka akaingia kwa Mungu. Eh? Ama si kweli? Una Mungu hata sasa? Si hadithi. Huyu si hadithi. Alikutana na Mungu akaruka Kaiafa. Huyu akarudi tena akaruka Kaiafa na hakuna mwiba unamchoma. Akarudi akaenda kwa miti juu. Eh? Akarudi akashuka chini. Akakuja kanisani. Akatuambia nyinyi nyote mnyamaze. Na hiyo wimbo mnaimba hamjui. Wimbo ni wangu, mnyamaze nyinyi, mimi ndio najua. Sisi tulinyamaza. Aibe, hakuiba. Na wimbo wenyewe tulikuwa tunaiba The love of God is richer and tongue and pen can ever tell. This goes beyond the highest star and reaches to the guilty pure. Is atu. Amkeni tuimbe. Love of God, how rich and pure, how measureless esti, ishalure vamoeju you shall cast away and kingdom fall when men refuse to pray. Love sure you are shall esto ishavu yo love of God esti ishabule vamoejua Very much. Amen. Ati ya kwamba wote watu wakuwe waandishi na kila mti uwe kalamu. Waandike kuhusu upendo wa Mungu. Ocean yote itakauka. Na wala mbingu iwe ni kitabu. Itajaa. Mbingu itajaa kuandika mambo ya upendo wa Mungu, lakini hawatamaliza. Kwa maana hatuku hata tunastahili. Mungu alikuwa na haki wakati tulianguka atumalize na aumbe wengine. Ana huo uwepo. Kwa hivyo sasa ndivyo tunasema. Nataka kuimba wimbo alafu niombe, alafu sasa nisema maneno machache. Ni namba 20, ni namba 113 nyimbo za Injili. Kuna mtu angojae atakaradhi leo apate habari njema, Yesu api. Oh, Yesu apita leo, oh leo, leo. Yesu apita leo, apita hapa leo. Kuna mtu atangaye aje na mzigo wake, ile hema inamwalika, Yesu apita leo. Yesu apita leo, oh leo, leo. Yesu apita leo, oh apita hapa leo. Kuna mtu achokae, ataka kupumzika, aje mikononi mwa Yesu, humu apate raha. Yesu apita leo, oh leo, leo. Yesu apita leo, oh apita pale. Mujue Mwokozi wako kwa pendo lake Mungu. Upite katika mlango uelekea mbingu. Yesu apita leo. O leo, leo. Yesu apita leo, o apita hapa. Tuombeni. Bwana Yesu Kristo, Bwana, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu wetu ulisema neno lako halitapita, lakini vyote vitapita. Wewe mwenyewe tena ukasema mwanadamu hataishi kwa mkate, Ataishi kwa kila neno ambalo litokalo katika kinywa cha Mungu. Hivyo ni kusema neno lako Mungu wetu ndio linaweza kupatia mtu uzima. Daudi mwenyewe akasema, na neno lako limenipatia uzima, neno lako limenihuisha. Hivyo ni kusema Daudi alipolisikia hilo neno alijua ya kwamba limempatia uzima. Bwana Mungu, sasa kwa sababu ni neno lako tu ambalo litakapo neno hilo Mungu wetu najua utalielekeza Mungu wetu katika njia gani, maana wewe ndiye uliye na unaweza kupenyeza neno katika moyo wa mwanadamu. Hata hakuna anayejua kama alikusudiwa, lakini wewe mwenyewe unajua wale waliokusudiwa. Lakini neno lako najua ya kwamba litapenyesha katika moyo uliokusudiwa, na huo moyo ukisikia utakimbia kwako. Sauti yako Mungu wetu si zaidi ya neno lako. Wewe ni Mungu tu yule yule yule. Adamu alipopotea, Mungu wetu ni wewe ulisunguka katika shamba la Edeni. Mungu wetu ulipofika wakati wa ushirika wako na mtoto wako, ukakuja ukakuta wenye ushirika hawako, ukaanza kusunguka Edeni hapa na pale, ukipasa sauti ukisema, Adamu wewe uko wapi? Maana saa za ushirika zimekwisha, lakini hauoni wenye kushiriki. Lakini Adamu akasema, nilisikia sauti yako katika bustani, na kwa maana nilikuwa uchi nikakimbia. Na wewe ulimuuliza, nani alikuambia? Kwani ulikula ule mti tulipo agana usile? Lakini Mungu yeye alikuja vile vile alivyokuwa, na kwa sababu wewe ni Mungu mwenye huruma, aliposikia sauti alikuja, na wewe mwenyewe ukamtolea dhabihu Mungu wetu ya kumrudisha katika ushirika. Ukachinja mwanakondoo katika shamba la Edeni, na damu ikamwagika kwa mwenye dhambi. Muhai haukuwa na hatia, damu hiyo ikaweza kufanya mwenye hatia kuokolewa. Mungu wetu hapo hapo ukachukua ile ngozi ya yule mwanakondoo, ukafuka Adamu uchi wake kulingana na dhabihu ambayo ulimtolea. Na wewe Mungu, maana ni yule asiyebadilika, tena wewe Mungu ulikuja duniani, ukaja hapa duniani ukiwa kama mwanadamu. Yohana mwenyewe uliyemtuma awe mtangulizi wa Yesu Kristo akaonyesha watu akiwa katika Mungu wetu mto wa Yordani akibatiza, akasema, tazameni mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi za dunia. Mungu wetu ni wewe ulikuja uchukue dhambi zetu, lakini Mungu wetu itabidi tukubali ati ya kwamba wewe ni mwana kondoo aliyetolewa na Mungu, na Mungu wetu kwa sababu ni wa hakika, ukachukua huyo mwana kondoo wako Mungu wetu tena ukamuua, ukamchinja pale Kalvari, damu tena ikadhihirika msalabani. Damu hiyo hata siku ya leo bado ina nguvu ya kuokoa wale wote waliokusudiwa na yeyote atakayekubali hiyo damu. Najua ya kwamba Mungu, msamaha kama hauwezi chukuliwa kama msamaha, hautakuwa msamaha. Mungu wetu, neema isipochukuliwa kama neema, haiwezi kuwa neema. Mungu wetu, bado tunajua ya kwamba unawaita na tunaishi katika kizazi cha mwisho ambacho hakutakuwa na kizazi kingine. Tusaidie Bwana Mungu wetu wakati wote tuwapo katika haya maisha. Tusije tukafikiria tu vitu vya dunia hii. Tusije tukakibisana na mambo ambayo hata hatuwezi kuyashika. Lakini kuna kitu kimoja tunaweza kujishikia, Mungu wetu, uzima wa milele. Na uzima wa milele ni wewe mwenyewe. Mungu wetu, tusaidie kukukubali wewe katika hali yote ya misingi ya neno lako, tusiliongeze wala tusilipunguze, ili Mungu wetu kwa njia nyingine na ile, Mungu wetu tukafanyika watoto wako. Ni mtoto wako aliyepotea, na mtoto huyo ndiye ulikuja kurudisha. Alikuwa ana deni kubwa, hakuna mmoja angeweza kumlipia, hata yeye mwenyewe hangeweza kujilipia, kwa sababu sheria yako kulipa hiyo deni ilihitajika mtu mmoja mtakatifu, na katika uzazi wa mwanadamu hakuna mtu mtakatifu. Kulihitaji damu takatifu, na katika uzao wa mwanadamu hakuna damu takatifu. Damu takatifu ingetoka wapi? Hiyo ndio sababu Mungu mwenyewe, kwa sababu ndiwe mwenye uweza wote, ukajitengenezea damu takatifu uliokuwa inahitajika katika mahakama yako. Hiyo damu ikamwagika msalabani, ukaona mwanakondoo wa Mungu msalabani akilia akilia, kama yule Adamu, kama yule mwanakondoo wa Adamu wa Habili, na kama yule mwanakondoo tena wa Edeni akilia akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha? Kwa hivyo hakuna uhai unaweza toka duniani na kusiwe kilio. Kwa hivyo sasa hiyo ni wakati wetu Mungu wetu, tukubali dhabihu uliyotupea bure, ambapo hakuna gharama, hakuna kitu unatudai, unatuambia tu tukubali. Kwa hivyo ni kipawa cha bure, is a free gift Mungu umetupatia. Tusaidie kukubali, kwa maana haina gharama. Ulisema kwamba kuja pasipo pesa, pasipo gharama. Tusaidie Bwana. Mimi nakabidhi mambo yote mikononi mwako. Ulisema neno la mwanadamu liwe la uongo, lakini neno lako liwe la kweli. Wewe chukua hiki kinywa unene yaliyo yako, ya mwanadamu isinenwe. Na Mungu wetu unena dakika zile unachohitaji, ukinyamaza nami ninyamaze. Maana mimi sina langu. Mungu wetu ni wewe tu. Ni kujitoa tu unitumie kadiri ya mapenzi na kwa ajili ya utukufu wako, ili hata wale wametoka mbali neno hilo likawafariji, na wakienda nyumbani waanze kuulizana na wakisemezana, umesikiaje? Na watafakari hayo maneno, kwa maana haitakuwa maneno ya mwanadamu, bali ni maneno ya Mungu. Kwa hivyo sasa Bwana, chukua usukani, nena ikupendeza kuelewa na utupatie kusikia. Na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba. Nataka uchukue kalamu na karatasi, maana maandiko mengi nitanukuu na sina budi mengi kuyasema. Kwa hivyo sasa nataka kukunenea mambo machache sana na usikilize kwa makini. Kitu kimoja nataka kukueleza, kitu kimoja nataka kukueleza na usikilize kabla hasijaendelea sana. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza aya yake 26 hadi 28 inasema ya kwamba Mungu mwenyewe akasema, na wacha na tuumbe mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Kwa mfano wetu, kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Na huyo mtu akamuumba wa sura yake, wa mfano wake. Hiyo ni Biblia. Tuko pamoja. Akaumba mtu wa sura yake, wa mfano wake, Ako katika hali ile Mungu ako. Ukitaka kujua ni mtu wa namna gani Mungu aliumba, ni lazima kwanza, siri ya kwanza, maana alisema wacha tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wake. Akaumba mtu wa sura yake na wa mfano wake. Ukitaka kujua ni mtu wa namna gani aliumba, kitu cha kwanza kujua, jua Mungu ni wa sura gani. That is one thing. Huwezi kujua aliumba mtu wa namna gani kama haujajua aliyeumba ako namna gani. Si ndio? Yeah. Hiyo ni jawabu rahisi. Mungu akaumba mtu wa sura yake wa mfano wake. Alafu akarudi akampatia mamlaka. Akamwambia tawala samaki wa baharini na ndege wa angani. Hivyo akaweka kila kitu chini ya mamlaka ya huyo mtu. Alafu huyo mtu aliumba wa sura yake, alafu akamrudi akamwambia zidi na uongezeke na uijaze nchi. Fill the earth. And multiply and replenish. Hivyo ni kusema kwanza ni kuonyesha Mungu sura yake. Injili ya Yohana mlango wa 4 aya yake 24 inasema na Mungu ni hivyo. Mtu aliyeumba wa kwanza wa sura yake ni roho. Biblia hiyo hiyo, huo mlango wa 6 unasema na roho wa Mungu alikuwa anaenda katika vilindi vya maji. Roho wa Mungu. Hivyo ni kusema Mungu mwenyewe akiwa roho asiyeonekana, akiwa roho ndiye aliyekuwa anasema wacha na kuwe, let it be, na inakuwa. Hivyo alipoumba mtu wa roho wa sura yake wa mfano wake, huyo mtu ndiye aliyepatiwa agizo, ndiye aliyekuwa na commission. Yeye ndiye aliyepatiwa kujaza nchi na kuizidisha na kuitiisha. Multiply. Multiply. Si mnasoma? 1 times 2, 2 times 2, 4. That is not multiplication. Sio ni kuzidisha. Kama huyu mtu ni wa roho na aliambiwa azidishe, hivi angezidisha mtu mwingine wa sura ya Mungu, wa mfano wa Mungu. Tuelewane? Au sivyo? Sivyo? Si ni multiplication? Angeleta nguruwe. Haya, angeleta mtu wa sura yako wewe, mimi.
Angeleta mtu wa namna hii? Kwani mnasomaga Biblia imeinama? Wakati alimwambia azidi na aongezeke ajaze nchi, hakukuwa mtu wa udongo. Soma Biblia vizuri. Hakukuwa mtu wa nyama, hakukuwa mtu wa vumbi. Alafu kutoka hapo akaumba mtu wa mafumbi. Kama nyinyi ni watu mmesoma Kiingereza na Biblia, mtu wa mafumbi ni kufanya. He create a man of his own image, but for the dust he formed. There is a difference of creating and formed. Mtu wa udongo si wa sura ya Mungu. That's the Bible. Maana alitolewa kwa udongo. Hakumtoa kwake na si wa kunenwa, alimfanya. Na huyu aliyemfanya alimtoa kwa udongo. Lakini huyu hakutoa kwa udongo hakuwa na uhai. Alikuwa tu toi, statue. Ni kitu tu alitengeneza vile mnatengeneza matope na kikasimama kama mtu una mishipa na mizizi lakini hauna uhai. Hivyo huyu mtu wa udongo alihitaji something extra from God. Kama hangeweka pumzi yake, maana maandiko inasema na Mungu akapuliza pumzi yake ndani ya mapua yake, akawa nafsi hai. Hivyo ni kusema kama Mungu hangeweka pumzi yake, huyo mtu angebakia hivyo akiwa udongo na kitu ambacho hakiendi na hakiongei na hakilali. Lakini mtu wake kutoka kwa Mungu, original man, hakuna kitu kingine alihitaji. He was God. Alikuwa kabisa Mungu, kwa maana ni wa sura yake, ni wa mfano wake. Na wakaongea zidi na uongezeke. Na kwa sababu agano la Mungu haliwezi kukosea, the commission of God cannot fail. Mungu agano akifanya, hiyo agano litadumu na hata liondokea. Hivyo sisi katika hali yetu, huyu mtu wa udongo ndiye alipatiwa amri, the law. Na hii sheria alipewa, aliambiwa alipowekwa katika shamba la Edeni. And listen, hangewekwa shamba la Edeni kama hana pumzi. Aliwekwa na akakuta kila kitu kiko tayari, lakini akaambiwa hapa kuna shida, hii mti wa kujua mema na mabaya usije ukala, maana siku utakula utakufa. The day you eat, the day you die. Na Mungu akisema, marafiki zangu, hakujalishi how many generation it will pass, that word it will come to pass. You like it or not, mpende msipende, Neno hilo litakuja kutimia. Kwa hivyo wakati mtu ulipokuliwa wa kujua na mema na mabaya, kifo kikaingia kwa mtu wa udongo. Hivyo ni kusema ya kwamba mnisikilize, hapa kuna kifo cha mwili, Kifo cha kaa, na kuna kifo cha kiroho. Hivyo sasa hapa huko hivyo huko hivyo huko sasa you have two deaths. You like it or not. Kifo cha kwanza, physical death, ndio hii. Hii kifo cha kawaida kinatuondolea marafiki zetu. Lakini mwenyewe the little mama Maina na Seta, the little Seta, she is somewhere. I am telling you the truth, she is somewhere. Either in a good place or bad place. I never compromise with the word because I will give account for what I say to the people. To be on the safe side, I must say the truth. Either you like it or not, I must say the truth. Because I don't want to go to answer why you say this and I didn't say this. And I will not be judged by other words. I will be judged by the Bible. And every human being, he will be judged by the Bible. Utahukumiwa na Biblia. The Bible Say in Revelation 20:21, and I see other books open, and the people they are judged according to their deed. Hivyo kuna siku vitabu vitafunguliwa na utahukumiwa kulingana na matendo yako ya vile ulivyofanya hapa duniani. Hivyo ni kusema ya kwamba kifo cha kawaida ni kutuondolea marafiki. Kikituondolea marafiki hatutakuwa na wao. Lakini kuna kifo kingine. Na wakati Yesu alikuja, hakuja kuondoa hii. Mnanisikiliza? Hakuja kushughulikia hii, alikuja kushughulikia ya kiroho. Ya kiroho ndiyo alishughulikia. Na ndio anasema Injili ya Yohana mlango wa 4, mlango wa 5:24, alisikia neno langu na kuamini, ametoka mautini ameingia. Hivyo ni kusema kabla hajasikia sauti ya Mungu, hajasikia neno la Mungu, hiyo nafsi ilikuwa mautini. Hivyo ni kusema that soul was dead. Na Ezekiel 20:18 inasema ile nafsi itendao dhambi ni lazima ife. Hivyo Yesu alikuja kutuokoa na alikuja kuokoa nafsi zetu ambazo ziko mautini. Lakini hakuna mtu anajua ya kwamba ati amekufa. Lakini hiyo nafsi tayari imekufa. Biblia inasema hivi Warumi 5:12, kwa ajili ya mtu mmoja dhambi iliingia duniani na wote wakatenda dhambi. Mugaga atĩrĩ na Gĩkũyũ, tondũ ndĩkĩrĩ Mũgĩkũyũ, rũruka rwa kĩmbu rũtithiragwo nĩkĩ? Haya, ngacoka ngĩũria atĩrĩrĩ, ngarĩ yaciaraga karĩrĩ, ngarĩ ĩbataraga ĩtinde ĩgĩcũna kana kayo nĩgetha kagĩe na mandoandoa, gaciaragwo namo, githĩ tiguo? Ũguo na ithuĩ rĩ, ũrĩa watũciarire rĩ, kĩhumo gitũ gĩothe nĩ Adamu na Hawa. Ithuothe, kana nĩ mũthũngũ kana nĩ mũndũ mũirũ kana no wĩ thĩ wa riũa, aimĩte kũrĩ Adamu. Nĩehirie onawe ũkĩhia. Ĩ nĩ mũraigua biũ? Haya, ongorwo nĩ mũraigua nĩ wega. Rĩrĩa agũire rĩ, tondũ warĩ thĩinĩ wake rĩ, onawe ũkĩgwa. Wakati alianguka, hata na wewe uliyekuwa ndani yake uka. Hivyo ni kusema alipohukumiwa, hata na wewe ulihukumiwa. Lakini wacha nikuambie, usilaumu Adamu, hata wewe una chaguo lako. Even you have given a chance to choose. Ni wewe utachagua kama unataka kuendelea na maisha haya ya dhambi na ya kufa, una haki ya kuchagua. Ni wewe unajiamulia. You are the one to choose. Na hakuna mwanadamu anaishi bila kuchagua. Hata kuja hapa ni kuchagua, ulichagua ukuja. Kama haungetaka si ungekataa. But you choose. Ulichagua. Mtu yeyote yako duniani ni lazima achague. Ukifika kujua mazuri na mabaya, hapo ndipo sasa utaamua. Utaamua kama utafuata ama hautafuata. Na wacha nikwambie, mhubiri wako hata kuchagulia, na mama yako hata kuchagulia, na bibi yako hata kuchagulia. Utachagua wewe mwenyewe. Maana Biblia inasema hakuna goti halitapigwa mbele zake. Hivyo ni kusema siku moja utapiga goti lako mbele zake na utajibu. Siku ile umepewa hapa duniani maisha ya kukaa. Umepewa maisha ya aina gani? Hii huko katika hii maisha hii ya kawaida umepewa uchague kule utaenda baadaye. Na kuchagua ni kukubali Mungu. Na huyo Mungu ukimkubali ni akuje ndani yako. Akija ndani yako, wewe na yeye umekuwa mmoja. Mnasikiliza? Na tuache mafikiria. Leave it aside imagination. Roho ya mwanadamu ni ya uongo sana. Unaweza kufikiria uko sawa na hauko sawa. Na wacha tena niwaambie maneno mengine kabla sijaendelea. Unaweza kunidanganya lakini huwezi kujidanganya.
Unajijua vyema, wewe unajijua vizuri kuliko vile nakujua. Unaweza kuniambia story, lakini hata ukinipatia story unajua ya kwamba story zile zote unanipea ni za uongo. Kuna roho ya kushawishi watu duniani, eh? Kuna roho inashawishi watu duniani wameokoka. Enticing spirit. Inakushawishi umeokoka lakini haujaokoka. And you know very well. Mimi nakwambia wazi. Sikiliza, tukajua huyo tumeona akafa, huyu akaleta uzao wa kufa, akaleta watoto wamejaa mau. Sisi wote alipokufa, sisi zote tulijawa, na ndio sababu tunakufa, na ndio sababu tunachomwa na jua, ndio sababu tunanyeshewa na mvua haina kipimo, ndio sababu tuko hapa saa hii tunalia. Lakini Mungu alikuwa amempatia huyo mtu mahali peza pazuri pa kuishi, hakuna huzuni, hakuna kilio, hakuna kufa, hakuna njaa, eh? Wala sio hivyo, hangetorokea simba. Simba ilikuwa chini yake. Angeiambia enda pale, iende. Leo utaiambia. Maana kile ulikuwa umepewa cha kumiliki kilichukuliwa na mtu. Leo saa hii dunia hii, this world we are living, the god of this world is the devil. Dunia hii yule anaitawala ni Ibilisi. Ndio unaona vituko, watoto wa bangi, watoto sijui kabila gani, sijui nini, wengine suruali, wengine hawana nguo. Kwa nini? Kwa sababu wanatawaliwa na Ibilisi. There is a spirit working. Mwezi kukubali hivyo mimi nasema, but it is the truth. Eh? Na wacha nikwambie, hata kwanza kukunywa bangi si mwili. Kupiga umalaya si mwili. Ni roho. Ile roho iko ndani yako ndio inapigisha mwili wako umalaya. Kwa sababu ni roho, haiwezi, haina mwili wa umalaya. Lakini iko ndani, inachukua huo mwili inaupeleka umalaya. Inachukua huo mwili inapeleka kunywa pombe. Lakini ikitoka, niambie kama atakunywa. Utakunywa? Huwezi kunywa kwa sababu mnywaji ameondoka. Hata ukiweka hiyo pombe hapo, hawezi kunywa. Hata kama alikuwa mwenye vita, hawezi pigana, kwa sababu kile kilikuwa kinapigana na kinatumia mwili ni kile kilikuwa ndani. Saa hii mnasema huyu mwizi awa, mnaua mwili, lakini roho ile inaiba, hamuui. Inatoka inaingia mtu mwingine. Unakuja huyu mtu anafanya kama yule tulio, because the same spirit that was a thief, it have already gone somewhere and enter. Kwa hivyo, kwa sababu ndio inaiba, haitakoma kuiba. Hivyo ni kusema ni lazima tutofautishe roho na tutofautishe mwili. Mungu ana haja na nini? Mungu ana haja na moyo wako. Moyo wako ndiye alikufia. Kwa hivyo ni hiyo alikuja kuokoa. Na wacha nikuambie tena leo, si mwili unaamini Mungu. Ni moyo wako ndio unaamini. Na moyo wako ndio unakiri. Na moyo wako ndio tena unadanganyika. Ni wewe utajua. I am telling you the truth. Na usifikirie kwamba tumekuja tu hapa kuongea. Mimi silazimishi mtu aamini. I don't force anybody to believe, but I must say the truth. It is you to choose. Usikie kama nimeongea wazimu ama umesikia nimeongea ukweli. It is upon you. But one day, one day, this day is not end. Hii siku mnaona tuko hapa pamoja na huyu mtu ambao haujui, siku moja tutakutana na wewe. Hatumaliziani na wewe hapa. Hapa, hapa. Hapa. Hii sauti itainuka siku moja itakuhukumu. Uliisikia na hautakana. Siku moja, wacha nikwambie marafiki zangu, siku moja hii video ya leo, siku moja itafinywa mahali. Unaonaga vitu kwa TV? Siku moja kanda ya milele itafinywa na utaona mahali umeketi na utaniona. Na hii sauti utaisikia. Hii si kitu kinaishia hapa.
Kwa hivyo hapa Mungu alikuja kuokoa wale waliokuwa wamepotea, lakini Adamu wa kwanza aliye roho wa Mungu hakuzaa mtoto hata moja. Uongo ukaingia. Adamu akadanganywa pamoja na mke wake. Alipodanganywa pamoja na mke wake, wakakula ule mti wa kujua mema na mabaya. Wote wawili na yule alitangulia kudanganywa ni mwanamke. Na mwanamke alipodanganywa akapelekea mume wake hizo fununu zile aliokota huko msituni. Si ndio? Ndivyo maandiko inasema. Maandiko yanasema alitoa tunda akala. Alafu akarudi akaenda akapatia mume wake na yeye. Wakala pamoja na yeye. Mnajua hiyo tunda ni gani? Wacha niwaambie ukweli. Najua hamjui. Mmecholewa picha na shetani ati miti nyoka akishuna miti akipatia. Si ndio mmecholewa? Na nyinyi mnaamini hivyo? Hapana. Mti ulikuwa mwanamke. Mwanamke ndiye alikuwa mti. Adamu aliambiwa usile na wala usiguze. Hata saa hii Biblia inasema hajakubali mwanamke aguzwe na mtu. Hata saa hii God have commanded a woman, don't be touched by anybody. Acha nikupatie siri. Na ndio unaona wewe mwanamke, najua hiyo ni chungu lakini ni ukweli. Na ndio unaona wewe mwanaume mwanamke haujaumbwa na kama mimi. You are sealed, your body is sealed. Mwili wako umetiwa muhuri. Wewe ndio una haki ya kuachilia uvunjwe wewe. You are the one to let somebody to break that door. Wewe mwenyewe ndio una ruhusa ya kuachilia mtu avunje mlango. Na wewe ndio una haki ya kusema huu hauguzwi. Wewe ndio una huo mamlaka. Mpaka siku ile utakubali huyu ndiye atavunja huu mlango na huyu atakuwa bwana wangu. Are you listening? Acha nikwambie. Kama mlango umewahi vunjwa na unajiita msichana, you are not a virgin. You are a woman. Wewe si msichana, wewe ni mwanamke. In another word, so bitter, you have already done fornication. Fornication and adultery is not two, it is two words. The one who do adultery is the one who been married. And the one who done fornication is the one who is not married. Na wacha mnajua mnasoma Biblia juu juu. Agano la Kale kama ungevunjwa mlango kama haujaolewa, ulikuwa unapigwa mawe unauawa. Pamoja na yule amefanya hivyo. Sasa wacha tuseme sasa wote ambao wameharibu milango wakuje tuchukue mawe. Nani ataepuka? Si tutamaliza? Si kweli? Ni kweli ama rongo? Tutaua wamalize. Labda atabaki mmoja. Na labda huyu atabaki ni yule amezaliwa leo. I am telling you the truth. So the fruit was a heap. Akakubali yule jamaa anaitwa nyoka. Na hakuwa nyoka. Anaitwa nyoka baada ya laana. He was called a snake after the curse. The Bible say, and the serpent. Serpent. Hivyo ilikuwa inaitwa serpent. Ni kitu. Alafu mwanamke akaulizwa, ni nini hivyo umefanya? Wacha tutoe siri ya Biblia. Mwanamke alipoulizwa anasema, the serpent defiled me. Nyoka amenisha, si amenidanganya, defiled. Amenichafua. Kuchafuliwa ni nini wewe mama? Si ni kweli? Listen, sikiliza. Hiki kiumbe hakikurepu mwanamke. It was a discussion. Wakaongea akakubali.
Alipokubali vile alivyokubali, akaonana na huyu mnyama, kwa sababu ilikuwa kiumbe kinatembea kama mimi na kilikuwa kinaongea kama ninavyoongea. Maana huwezi ona nyoka kwa miti ukubali kusikiliza, si utatoroka? Huyu ni mtu alikuambia hi, how do you do, you are looking so beautiful. And when you hear that you say, and listen to me, and the crook men, all the time who they want to take to deceive a woman, they have sweet words to approach the woman, so sweet words and many promises, which is not true. And when you listen to those all promises, you are deceived. When you are deceived, you come to realize, I have already been deceived. And that's why many times, even many of you today, you are regretting your marriage. Because you come to realize the man was not right, the man was a crook. You say then, if I could know. But you accept the lie. So you are there until uko hapo mpaka ku. So this woman, when he was approached by the serpent, and this woman, he lay with this serpent. And from that time, this woman, she conceived. Akapata mimba. Alipopata mimba, yeye mwenyewe mume wake Adamu hakuwa amemjua, hata hakuwa anajua hiki kitendo. Huyu mwanamke alipotoka na hiyo shida zake na shida zake, ndiye alikuja kufundisha mwanaume kitendo hiki. Na ndio maandiko inasema akatoa lile tunda akala na pamoja na mke wake. Tunda ni nini? Tunda ni mwili wako. Listen, in Proverbs that something, the Bible says, an adulterer woman, she eat and lap her mouth and say, I have never done anything. Anakula na anasema sijafanya kitu. Tutoke hapo. Sasa alipodanganywa akawa na mimba ya mtoto anaitwa Kaini. Alafu alipoonana na Adamu akawa na mtoto mwingine anaitwa Ebu. Hivyo ni kusema akawa na watoto wawili wa wanaume wawili tofauti. Wacha wazaliwe. Nasikiliza, na huyu mwanamke hata alisema nimepata mtoto kutoka kwa Mungu. Sasa hawa watoto walipozaliwa, alafu ndio wakaanza kuabudu. Ndugu yake Abel akamuua ndugu yake. Why? Kwa sababu asili yake Kaini ni wa yule muovu. The father is a murderer. So he must be a murderer. Mlango wa 8 wa Injili wa Yohana inasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na Ibilisi ni muuaji kutoka mwanzo. Na baba yenu hajawahi ongea ukweli kutoka mwanzo. Yeye ni baba wa uongo, kwa hivyo hata anazidi kuongea uongo. Hivyo ni kusema sasa hawa watoto, huyu ndugu wa huyu mtoto wa shetani akaua ndugu yake wa Mungu. Na huyu mtu aliyeua ndugu yake hakumuua kwa njia ya kitu kingine, ni kwa sababu Mungu amekubali dhabihu ya ndugu yake na yake imekataliwa. Wivu wa kiroho, wivu wa madhabahu, wa madhahabu. Ukiona yangu imekubalika na yako haikubaliki, unasikia unanisikilia wivu. Kwa hivyo jawabu utafanya nini? Kwa hivyo msiulize wauaji wanatoka wapi. They are the devil's children. Kwa hivyo sasa sikiliza, nimetoka hapo. Kwa hivyo kutoka hapo sisi sote tukaigiwa na mauti. Hivyo sasa Injili inahubiriwa ili utoke kwa mauti ya kiroho. Na ukitaka kutoka mauti ya kiroho ni neno la Mungu utasikia ambalo lina uzima, alafu sasa uzima uingie ndani yako, mauti ito. Mauti ikitoka, kutoka hapo wewe unakuwa mwana wa Mungu.
Na binti wa Mungu. Kwa hivyo ndani yako ukiwa na huu mwili kuna kitu cha Mungu ambayo ni roho wa Mungu. Na huyo roho wa Mungu ndiye hawezi kufa. Lakini mwili utakufa. Na mwili utagonjeka. Mungu akiwa ndani. Kwa hivyo Mungu anafaa mwili. Akija ndani yangu ni Mungu ndani ya mwili. Akija ndani yangu mwili wangu unaitwa hekalu ya Mungu kwa roho yule tuliopewa. Hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu ya roho wa Mungu mliopewa na Mungu. Kutoka hapo Yesu alileta uzima, tumwamini tuwe na uzima huo, kwa maana niye uzima awe ndani yako na wewe uwe ndani yako. Ukisha uingia ndani yake, umetoka mautini umeingia uzimani. Umetoka kutoka kwa mauti umeingia uzimani. Hivyo kutoka wakati aliingia ndani yako, wewe tena ndani ya nafsi yako, wewe si wa kufa. Nafsi yako si ya nafsi yako ni ya kuishi. Lakini Mungu akiwa hajaingia, nafsi hiyo bado ina na ukitoka kwa mwili ina kifo kingine cha pili. It called second death. Na kitabu cha Ufunuo mlango wa 20 unasema pale ati kubarikiwa ni yule hana sehemu katika mauti ya pili. Yeah. Hivi ni kusema umetoka kwa mauti umeingia uzimani, huna sehemu nyingine ya Alafu sasa nikikuja kwa njia nyingine nikaribu nimalizie. Maandiko yanasema ya kwamba, najua wewe unajua maandiko, twende katika kitabu cha Luka mlango wa 16, inasema hivi ya kwamba kulikuwa na tajiri. Alikuwa anakula vizuri na amevaa vizuri. Na kulikuwa na mtu anaitwa Lazaro aliyekuwa amejaa vinonda. Ni Biblia nakunukulia ukaenda ukasome. Alafu maandiko yanasema tajiri akafa. Are you listening to me? Tajiri, na tajiri alipokufa akazikwa. Alafu naye Lazaro alikufa. Lazaro alipokufa maandiko inasema hazikwi. Alipokufa akachukuliwa na malaika. Unaona kuna different. Wewe umekufa mwenye dhambi na umezikwa. Na huyu mwingine amekufa kama tu mwili wa kawaida, lakini ameshakufa mwili wa kawaida, anagojewa na malaika kumpeleka utukufuni. Hapo hapo malaika amemgojea waende naye wapi? Wacha nikuambie, ukiwa na Mungu ndani yako hakuna kifo hakiwezi kukutetemesha. Why? Maana unajua kule unaenda na unaona ni kuzuri kuliko maisha hii tunaisha hapa duniani. Is the best life. Nina ushuhuda wa watu wameenda. Kule watu wanaenda wametubu, wamepata Mungu na wamerudi kutuambia vile kuko. Na tuna watu agini ameenda akaenda kwa roho zilizopotea. Anatuambia kama kuna mahali pabaya ni huko, watu hawaonani. Ila tu kitu kiko katika kuzimu ni kilio. Wanalia hivyo na bado hukumu. Huoni nyanya yako, huoni mtu mwingine, lakini unasikia duru. Na wewe una duru yako. Huyo tajiri alipokufa alisema huku ninateseka. Hebu ambia Lazaro achovye kidole ndani ya maji aweke kwa ulimi wangu, kwa maana hapa ninateseka na ninaumia sana. Akaambiwa hapa katikati yetu na wewe kuna vale kubwa, wa huko hawawezi kuja hapa na wa hapa hawawezi kuja huko. Lakini Lazaro alikuwa katika mahali pa raha sana. Hivyo ni kusema mkiona tuko hapa, kuna mahali pabaya pa nafsi kwenda kama haijatubu kuliko maisha yale tuko hapa. Hii maisha ni mazuri kuliko kwenda kuzimu, kwa sababu Ukiwa mgonjwa katika maisha haya, si nitakuja nikuletee soda, sivyo? Si nitakuja nikufariji? Lakini kule hakuna mtu wa kufariji wewe. Ukienda umeenda, ni kubaya, ni kubaya. Lakini ukienda ukitubu na upate Mungu ndani yako, uwe na yeye. Ukienda kule hata kurudi utaki. Na kule nikienda nikiwa na miaka hii unaniona, nitarudi kijana, nitakuwa mtu wa miaka 18. Mahali ambapo sitakuwa mzee tena. Nimetoka katika mwili wa kuharibika, nimeingia makao ya Mungu ambao haizeeki. Na huko sisi wote ni ndugu na dada. Huko hakuna mke wako, hakuna bwana yako, hakuna mama yako, hakuna nyanya yako. Wale wako katika ufalme wa Mungu wote ni watoto, na wote wako, na wote umri ni moja. Mimi ile kitu kinanihuzunisha, na mimi ndio nalilia Mungu sana. Kama yule mtu alikufa mara ya kwanza, mtu wa kwanza kufa duniani, na hukumu haijakuja, akaenda kuzimu. Na dunia hii tuko na zaidi kama miaka 6,000, hiyo nafsi bado inateseka hata sasa. Imagine. Ni mateso jinsi gani? Kwa nini tusiepuke hiyo mateso wakati huu tumepatiwa nafasi? Why we don't escape that danger? Kwa nini? Kwa nini unataka kuingia huko? And you will go there if you never repent. Mwimbaji wa wimbo amekwambia nafasi ile umepewa ni utu. Nitoke hapo sasa. Hata sisomi Biblia, najua unajua. Yesu alisema ni lazima mtu azaliwe. Ni lazima mtu azaliwe tena. Na mtu asipozaliwa na maji na Roho, ufalme wa Mungu hataona na wala hataingia. Hiyo maneno si ya mhubiri. Those word is not the word of preacher. It is not the word of bishop. It is not the word of pope. It is not the word of cardinal. That is the word come from the mouth of God. You must be born again. Na si ati inapendekeza uzaliwe, no. You must. Ni lazima uzaliwe, na kama hautazaliwa hauingii na wala hauoni. Hivyo ni kusema si kitu unaona na macho. Ni kitu unaona na macho ya kidani. It's a spiritual thing. It is a spiritual mystery. It must be revealed. Na inafunuliwa ukiwa umezaliwa. Si ni kweli? Haya, hiyo maandiko inaenda hivi. Ikifika mahali mlango wa mstari wa 8 wa 6 inasema kila kimezaliwa ni mwili ni, si ni kweli? Kuna tafasiri, kuna kitu nimeongeza. Si unasoma kwa Biblia kile kimezaliwa na mwili ni, si tukubaliane. Wewe sasa si mimi ni mwili na wewe si mwili. Si wewe basi si ni mwili ulitoka kwa mwili? Kuna mwili unaweza saa roho. Na kile kimezaliwa na roho ni roho. Na roho ni nani? Ni Mungu. Hivyo ni kusema Mungu hata naye ana wajibu wa kuzaa wake, kwa sababu ni roho, atazaa roho. Na roho hawezi zaa mwili. Hiyo ni Biblia. Na kile cha mwili hakitaingia. Kitabu cha Wakorintho mlango wa 15 aya yake 50 inasema mwili na damu hazitarithi. Hivyo ni kusema huu mwili hautarithi ufalme wa. Hivyo kile kimezaliwa na roho ni roho, na kile kimezaliwa na mwili ni mwili. Hivyo ni vitu viwili tofauti, wa Mungu na wa mwili. Wa mwili ndio sisi tumezaliwa na mwili, na ndio sababu mwili ni wa kufa, na mwili hauwezi zaa roho, na roho hawezi zaa mwili. Mungu ndiye anazaa roho. Mtoto wa Mungu ni roho. Wa paka ni paka, wa ng'ombe ni ng'ombe, wa umbwa ni umbwa. Hata kama ng'ombe anatembea na miguu nne, hawezi zaa umbwa. Atazaa nini? Ng'ombe. Na umbwa azae?
Haya, na Mungu akikuja kuzaa atazaa mwanadamu? Atazaa na mtoto wa Mungu ni roho. Yeah. Ukisoma hiyo Biblia vizuri inasema that born by spirit is, and if you are well educated, it is capital S. Capital S. Hiyo ni herufi kubwa. Lakini kile itazaa is a small s. Kuonyesha hiki kimetoka kwa hiki. Waraka wa Yohana mlango wa 3 wa kwanza, mlango wa 3:9 inasema yule amezaliwa na Mungu hatendi, kwa maana amezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi, kwa sababu mbegu ya Mungu imo ndani yake. Warumi 8 aya yake 9 inasema sisi hatufuati mwili. Sisi tunafuata roho. Na yule asiye na roho wa Kristo huyo si wake. Umesikia? Hivyo ni kusema tayari kama hauna roho wa Mungu wewe si hata si wake. Usisumbuke, usisumbuke. Na kama wewe si wa Mungu, the plain word, you are of the devil. Huyu ametukana watu. Sijatukana. Acha nikuelezee. Sisi njia hii yetu ya kuzaliwa hivi ni shetani alianzisha. Shetani ndiye alileta mambo ya kujuana kimwili. Alifundisha Hawa watoto wanastahili kuzaliwa kwa njia hii. Hawa akakosa kugojea Mungu, akaleta hii, akaleta wote wamejaa mauti. Sisi si watu tumetokana na njia mzuri. Sisi we are perverted creature. Sisi ni watu ambao tulipotoshwa. Lakini Mungu akasema haidhu, si mmechagua. Na deni sasa, alafu sasa nyinyi mnaniambia ati tunajaza nchi. Unajaza nchi gani ulipewa ujaze? Ati tulipewa tujaze nchi. Nani alikuambia? Mungu alikupatia commission lini? Why you deceive? Why you are deceived and you try to deceive others? Hakuna commission mwanadamu wa kawaida alipewa ajaze. Ananikuulize, anawezaje jaza na wanakufa? Haya, wacha nikupatie homework. Wewe wacha nichukue hii chupa. Nitoboe shimo hapa. Alafu na mimi nikwambie hapa, wewe jaza maji. Jaza maji. Jaza maji. Wewe unazidi kuweka. Leo Ngai akiugire ithuĩ tũihũrie na no tũrakua. Tũrageria kũihũria na no gũkua nĩ kũihũra. Atĩrĩrĩ, atĩ Ngai augire mũtumia akona muoyo nĩ ũndũ wa gũciara. No ũkwĩrĩte ũguo. Ũhenetio nĩ ngoma maita matatũ. Na reke ngũpuruvĩre na maandĩko ya atumia arĩa mataheagwo ciana matigathiĩ matu-inĩ. Nĩ kĩũria ndoria. Ũrĩa ũtaheagwo mwana rĩ, tondũ ndanaciara ndegũthiĩ matu-inĩ. Ĩ ũyũ nake ũrauga atĩ aihũrie thĩ athiĩ matu-inĩ. Ndarĩ kũndũ arathiĩ. No ũmwĩrĩte ũguo. Atarĩ gũtaũra maandĩko ũru. Kũihũria atĩ ũkaheo mwana nĩ ũndũ wa gũciara na watũra wĩ mũthingu. Ũguo ndũkarege mũthuriguo no ti gũciara mwana. Aca ndiracokera. Ũrĩa wĩ matũ aigue na ũrĩa wĩ matũ aikara nĩ hitho. Ũguo nĩguo yahĩtũka. Aca. Ngĩhinga rĩ, nikufunga, nataka kufunga. Sikiliza hapa, nataka kusoma maandiko ya mwisho. Nataka kusoma mwisho. Nikufunga nafunga.
Nataka tuende waraka wa Petro. Hiyo ndio maandiko, na yote nimenukuu ni maandiko. Waraka wa Petro wa kwanza. Waraka wa Petro wa kwanza aya yake 22. Tusome haraka, upepo unatu. Waraka wa Petro wa kwanza tusome aya yake 22 hadi 25. Sikilizeni. Seeing that you have purified your soul in obeying the truth through the Spirit unto the forgain love of brethren, that you love one another with pure heart fervently, being born again, not of corruptible seed, but of incorruptible, by the word of God, which liveth and abideth forever. For all flesh is like grass, and all the glory of a man is like the flower of the grass. The grass withereth, and its flower falleth away. But the word of the Lord endureth forever. And this is the word which by the gospel is preached unto you.
Amen.
Ati ni lazima uzaliwe tena. Hivyo Mungu ndivyo alisema. Nayo Biblia inasema ni lazima tuzaliwe tena na mbegu isiyo haribika. Kwa maana ile tulizaliwa nayo ni mbegu ya kuha. Katika hali ile tuko, we are born in a corruptible seed. Hii ni mbegu ya kuharibika, na ndio sababu tunaharibika. Kwa maana ni mbegu ya kuha, na kwa sababu ni kuharibika, ni ya kuharibika, ndio naona saa hii nina upara. Ndio saa hii ni kuharibika, ninafanya nini? Ni kuharibika, ninaharibika, ndio sababu nywele imetoka. Na wewe unaona unakuwa na mvi kwa sababu ni kuharibika. Wewe ambaye ulikuwa ukiamuka kiti hautaki kitu, unasimama kama stima, unasimama jua. Kwa kuharibika huwezi kuamuka mpaka utafute kitu ya kushikilia. Unaona? Alafu tena kwa sababu ya kuharibika ulikuwa unatembea wima, lakini sasa unatembea mikono ikikaa hivi. Hivyo ni kusema ni kuharibika. Hivyo ni kusema ya kwamba umeanza kufa kabla haujakufa, ndio sababu unaendelea. Kwa sababu kifo kiko kwa mwili, ndio unaona kila kitu kinaendelea kikiondoka, kikiondoka. Hivyo ni kusema hata kama hakutakuwa na kitu kiko chochote, one day you will be on the grave. Hata kama ugonjwa hauji. Siku moja Adamu aliishi dunia hii miaka 900 na kitu 30. Si alikufa? Na wewe je? Kile kinahitajika niwe na uzima, na wale wana uzima wa Mungu, wana roho wa Mungu, maandiko inasema hawafi, ni kulala. Lakini yule hana roho wa Mungu ni kukufa. Hivyo ni kusema kama hana na roho wa Mungu, umekufa kimwili na umekufa kiroho. Kuna kifo cha pili kinakugojea, na kifo cha pili ni cha kukutenganisha na Mungu milele. Uwekwe jehanamu pamoja na shetani na manabii wa uongo na wachawi. Lakini ukipata Mungu na kuambia, wewe hauna huzuni, una raha haina mwisho, haujali kifo, umepita, umeshinda kifo. Na ndio unaona Paulo alipopata uzima wa milele, kifo kilipomkuta alikiuliza, nguvu zako ziko wapi? Akauliza kifo, mshahara wako uko wapi? Kwa sababu Paulo alipata Mungu, na maandiko inasema Yesu, Paulo anasema mimi sio mimi naishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Kristo aliishi ndani ya Paulo akienda mbinguni ama akiwa hapa? Alikuwa hapa. Hivyo akawa na uzima wa milele. Ana haki ya kuuliza kifo, ushindi wako uko wapi? Nguvu zako ziko wapi? Wewe mshahara wako uko wapi? Kwa sababu anajua wakati shetani kifo kilidunga Yesu mshale. Acha niwapatie siri.
Na niwafariji muwe na nguvu. Nani amewahi kutana na nyuki? Hebu nione mikono. Imewahi kudunga? Haya, ilienda na mshale. Ilienda na mshale. Hivyo ni kusema hiyo nyuki wakati ilikudunga, mshale ukabaki ndani yako, huyo nyuki ni useless. Atadunga mwingine. Hivyo naye shetani, mnisikilize, shetani alikuwa na mshale moja. One. Na alipodunga Yesu, mwili wa Yesu ukashika. Hivyo shetani tunayepigana naye hana mshale. Ile kitu shetani anakubabaisha nacho ni kusema lakini hana nguvu. Ni kama nyuki hana mshale. Nyuki ukijua amedunga yule na akuja hapa kwako akisema di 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 di, utasumbuka na yeye. Si unajua hana mshale wa kukudunga. Na wewe si ujue kutoka leo shetani hana nguvu za kifo. Mnanisikiliza? Yesu alisema mimi ndio nina funguo ya mauti na kuzimu. Hivyo ni kusema akasema nimeshinda. Na kwa maana nimeshinda, wowote watakaoamini hata na wao ni zaidi ya washindi. Hivyo usibabaishwe, wewe amini Yesu. Ukiwa na Yesu, mshindi yako ndani yako. Overcomer is Jesus in you. Aliyempiga shetani ndiye anapigana na shetani akiwa ndani yako. Lakini si kusema mimi ni kwa sababu ni wa Full Gospel, mimi ni wa Assembly, mimi ni wa hii. Hiyo shetani hajui. He don't know those organization. Hajui, wacha niwaambie hajui. Hata wacha niwashangaishe. Is the manufacturer of those denomination. Yeye ndiye mwanzilishi wazo. Na haikupatii uzima. Mimi huambia hii watu na wako hapa. Ninawaambia mnisikilize na mnisikilize. Kama hautazaliwa na kama Roho wa Mungu hatakuwa ndani yako, utatoka hapa dunia ukiwa unajua unapotea. Siwafichi. Yaani ninawaambia kitu cha muhimu, pokea Mungu, kuwa na Roho wa Mungu ndani yako, ujue ya kwamba una ticket. Na hiyo ticket itakufanya kifo kikija una tikiti ya kwenda. Ngoja nikuulize. Niwapatie mfano mzuri. Nani amewahi safiri na ndege? Hakuna? Okay. Kama hamujasafiri, wacha tukuje matatu. Ukishaingia matatu hivi, si kuna mtu mmoja anakuja kulipisha? Anakuitisha pesa na yeye anakupatia ticket. Alafu baada ya gari haijaondoka, mwingine anakuja anauliza, nataka ticket, nataka ticket, wale wako ndani. Unampea? Ukimpatia wewe una haki ya kusafiri na hiyo gari. Na kama hauna, toka. Kamana toka, mtu mwingine aingie. Toka, toka. Hivyo uwe na ticket ya kwenda mbinguni. Hii gari ikija una ticket ya na ticket ya kwenda ni Mungu mwenyewe ndani yako. Na sio hivyo, sio wewe unalipia, ulilipiwa na kifo cha Yesu. Alipokulipia anakuambia chukua ticket. Na ticket ni roho wake. Akapeleka mwili akawacha madhabahuni ya Mungu, akatuma roho wake siku ya Pentecost. Kama haupati na kuambia na unisikilize, na hii sauti haitakoma masikioni mwako kutoka utakapo kutoka dunia hii. Kama hauna, hautaenda mbinguni. That is the fair. Na kama dada yangu hakupata, hakuenda. Transport hiyo ni kitu tulilipiwa. Atume roho wa Mungu ndani yako uwe na transport. Amekulipia Calvary na akasema imeisha. Kwa hivyo roho wa Mungu anakuja ndani yako. Na si mafikiria, is not imagination. Alikutana na watu wengine siku ya Pentecost. Walipokutana, aliposhuka siku ya Pentecost, wote wakajazwa. Maandiko inasema wote hata wakaonekana kama wale hivi. Watu wale wa dini wakasema, watu ni kunywa. Wakasema si kukunywa tumekunywa. Hiki ni kile kilinenwa na Nabii Joeli, ati atamwaga roho wake. Hata Maria yule watu wanaomba alikuwa siku ya Pentecost.
Akapata Roho Mtakatifu. Hangeenda mbinguni kwa sababu ya kuzaa Yesu. He could not go. Hata alipoenda kulilia Yesu alipewa nani? Kama mnasoma maandiko, aliambiwa fuata, fuata, fuata ndugu zako. Fuata Petro akufundishe. Huduma ya kuzaa imeisha. Sasa hii uniamini niingie ndani ya moyo wako. Huyu alizaa roho wake aje ndani yake, awe binti wake, na yeye Yesu awe baba yake. Hiyo mnasikia kama faka, mnasikia kama wabunuasi. But it is true. Alikabidhiwa disciple na wakaenda Pentecost. Akajazwa Peter akijazwa. Akalewa Peter akilewa. Yakobo akakutana na Mungu akamenyana usiku mzima. Alipoguzwa hapa, kutoka hapo mwenendo kaenda. Yakobo, usiniite Jakobo, mimi naitwa Israeli. Kutoka nilikutana na Mungu naitwa. Ukikutana na Mungu ndipo mwenendo wako unabadilika, na ukikutana na Mungu ndipo unakuwa kiumbe kipya. Yule ako ndani ya Kristo ni kiumbe cha kale, mapya yamekuja. Kama hii maisha haijatoka, hauna ingine. Maandiko inasema, na ni ya mwisho wa Ephesians 4 kuanzia 24, 25 inasema ya kwamba fua utu wa kale pamoja na matendo yake, Alafu urudi uvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Sasa acha nikupatie kwa mfano. Kama ni wewe my friend, hebu kuja. Si ukuje tu. Acha nicheze drama. Alafu nikwambie, wewe fua hii koti uvae ingine, utafanya nini? Si ufue.
Nitafua.
Weka hapa. Si nimesema afue koti, afae hii? Sasa na mimi nitoe hii, nimpalishe. Akwanza atoe ile mbaya. Haya. Huyu mtu si amevaa kitu kingine? Si ni kweli? Hivyo ndivyo maandiko inasema. Take off that old man. And your soul be renewed. And then you wear a new man who is created after God in his righteousness. Uvae mtu mwingine aliyeumbwa tokana na Mungu.
Mungu.
Yeah, si yule na lazima utoe wa zamani. Na mtu wa zamani ni ile nafsi yako ya dhambi. Umtoe ndio uvalishwe mwingine. Hivyo huwezi weka Mungu katika ile ya zamani. Hawezi ingia. Ni lazima ya kwanza hii iwekwe, alafu alete ingine akuweke. Na wacha nikwambie, wokovu it is not renovation. Hakuna wokovu ati nyumba inarekebishwa. Ni kubomoa. Nyumba hii ukirekebisha si mpya. Ni ile hii.
Ni ile ile.
Lakini nyumba mpya ni hii ibomolewe kujengwa ingine. Hivyo naye Mungu ni lazima akuje abomoe mjengo wetu wa zamani ambao ni wa ibilisi, alafu atuvalishe mwingine mpya. Na huo mpya ndiye roho mpya na ni Kristo ndani yetu. Unaitwa nani?
Boshi.
Unaitwa Boshi. Mimi nimevaa koti ya Boshi. Hivyo mimi ni nani? Hivi kwa hii koti mimi ni nani? Ni Boshi. Si nimevaa Boshi koti yake. Na yeye amevaa yangu. Yeye ni nani?
Kariuki.
Kariuki, kwa sababu ana koti ya Kariuki. Na Yesu akiingia ndani yako, umetupa koti ya shetani. Na ni nature yake. Ameingia ndani yako, umevaa hii. Inacheza drama ya kweli. Si usome maandiko hiyo, nani atasoma? Soma hiyo maandiko haraka. Tuone kama tumedanganya watu. Nani nataka mtu ana Biblia, si usome hiyo yako. Madam. Ndio kitu Bible.
Roma. Roma Efeso 4 wanjĩrĩrie kamũhari ga 22 nginya 24. Utasoma. Na wanĩrĩre. Mũnengere mic. Anĩrĩra. Paza sauti, ni kutoka nataka kufunga.
Waefeso 4:1.
4 anzia 25. Nataka uwasomee.
Basi vueni nguo,
Si nguo. Vueni huo uto.
vueni uongo, mkaseme kweli kila mtu kwa jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha
Mwenzake.
wenzake. 26.
Nimekwambia uanze 22 uende hadi 24.
Nimesema 22 ama 20? Oh, nianze 22, nimeanza 25.
Usiruke Biblia kama ndivyo unasomaga unakosa kanisani. Unasikiliza mhubiri amesema hivi, unasoma mahali pengine. Haya.
24 ndio hii. 22 iko wapi? Ati vueni kwa habari ya mwenendo ya kwanza tu
Wenu. Nĩ ariganĩirwo. Tiga kũinaina.
wa zamani unaoharibika kwa vizifuata
Ndũkĩmũthomere hau kuria.
Mutigie mbere.
Kuria thoma Biblia andũ maigue na Gĩthwaĩri. Tathoma hau. Soma tumalize twende. Twende kaburini. 4:22. Umekosa? Haoni
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani
utu wa zamani. Unao hali
unaoharibika na kusimua tamaa zenye kudanganya.
inasema hivi, that you put off concerning the former manner of life the old man which is corrupt according to the deceitful lust. Huyo mtu ambaye anayeharibika kwa sababu za udanganyifu. And be renewed in the spirit of your mind, and that you put on the new man which after God is created in righteousness and true holiness. Ukivua huyu utu wa kale unaoharibika, mbegu ya kuharibika, na utamvuaje? Ni kumsurrender, utamsurrender, ni kumkana, utamkana, maana ni mbaya. Hiyo nature ndani yako ni tabia mbaya, ukane, alafu ndio sasa ile nafsi yako ya ndani ioshwe, ifanywe upya, alafu urudi uwekwe mtu mwingine aliyeumbwa kwa namna ya Mungu kwa utakatifu na usafi wa kweli. God had a man he created, ndiye anafanya uwe mzuri. We come to the an end. Tumemaliza. Mimi sitauliza makofi. Tumemaliza. Sasa tunataka twende kaburini. Familia iko wapi? Aina na watoto wako. Kujeni hapa tuombe tumalize. Na MC alisema atakuleta kanisani na nguvu. Wapi Wabui, wapi Maina, wapi? Nataka tuombe halafu tuseme hapa thangu. Tutarudishia shukrani hapa kwa kurudisha shukrani. Tutamalizia kweli. Wapi hao wengine hawako? Matire hakui. Tukahoere hale. Hawako watoto, tutaenda kuombea pale basi kaburini. Hawako? Matire. Haya, wacha mtu akurudisha shukrani akuje. Kuja.
Wacha tuombe, alafu tupatiane hii kipindi ya mtu wa kurudisha shukrani. Tuombeni. Mwenyezi Mungu, neno lako Mungu wetu limeenda na limenenwa. Mungu wetu nakuomba ukalipeleka mahali panapostahili kwa moyo uliokusudiwa, na kutoka hapa hayo maneno ikianguka kwa moyo huo, Mungu wetu isipatie huo moyo kupumzika, bali ikutafute. Asante kwa kutupa mwanzo mwema na wala na mwisho mwema tunapoenda kulaza huu mwili katika mahali pake, maana ni wewe ulisema kwa mchanga utarudi, kwa maana kwa mavumbi ulitoka. Kwa hivyo sisi tunamaliza mambo yote na tunashukuru, na wote ukawabariki, hata wale Mungu wetu wataenda katika kusafiri na magari kutoka hapa mpaka kule walitoka. Naomba Mungu wetu ukawapa safari njema, kama hawa wadugu ambao na dada za mwenda zake Mama Maina, na kuomba ukawajalia safari yao Mungu wetu ya usiku mzima katika hali ya uchovu, malaika wako akaandamana na wao, malaika huyu akawa driver, Mungu wetu akawarudisha kwa imani. Na hata sio hivyo, hata wengine wametoka mbali, wale wametoka Nairobi, wale wametoka Embu, hata wale wametoka karibu, wote na wajalia safari njema, malaika zako wakaandamana na wao, ukawapa safari njema kama vile uliwapa ya kukuja, ukawapa ya kurudi. Mungu wetu ulisema utakuwa nasi tukienda, na ulisema utakuwa nasi tukirudi. Tunajua wewe ni mwaminifu, na mimi nimeomba nikiamini umesikia maombi yetu, katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Pigieni mchungaji wetu makofi mazuri sana kwa hilo neno ambalo ametupa, neno la baraka, neno la uhai kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kualika mdogo wangu Vice Chairman apeane vote of thanks. Kutoka hapo kanisa mtaamuka tukiwa tunaimba nyimbo za sifa kama tunaelekea kaburini. Kwa hivyo Vice Chairman, uko wapi? Vote of thanks immediately after that. Let's just be prepared for now to take hii mzigo, tuendelee polepole up to where the grave is, and you will be much blessed.
Asante Chairman. Nawasalimu nyote kwa jina.